Kamati ya fedha ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda leo imetembelea miradi ya kimkakati inayotekelezwa na halmashauri hiyo, ambapo kamati hiyo imetembelea shule ya sekondari ya wavulana ambayo ni shule ya kwanza kujengwa katika manispaa ya Mpanda, na baadhi ya viongozi hao wakizungumzia utekelezaji wa miradi hiyo mapema leo hii. Hii ni Nyanja TV.
Gharama za mradi huu ni bilioni 4.1.
Na mfumo wa ujenzi.
Tunatumia mfumo wa force account. Tumeshapata wazabuni na mafundi wanaendelea.
Labda changamoto zilizopo katika mradi huu.
Changamoto awali zilikuwa vifaa kutokufika, lakini tukuja tukaziweka sawa. Kwa sasa hatuna changamoto yoyote. Simenti zimekuja, tunachukua kiwandani moja kwa moja ambapo ni Mbeya Cement. Nondo tumepata kutoka kwa mzabuni anaitwa nani, yuko Mwanza Sha. Mawe ndo kama hivi mnaona yapo ya kutosha na watu wanaendelea ku. Kwa hiyo hatuna changamoto yoyote hapa. Isipokuwa tu kwenye maji palikuwa pana shida kidogo, lakini sasa hivi maji yana flow. Asante.
Ambao changamoto ndio hiyo kasi ndogo ya uletaji wa vifaa. Basi sisi kama halmashauri na timu yangu tumefanya jitihada pia za kumwendea kila mmoja wetu, kila mmoja wa hawa wanaeleta vifaa hapa, kuzungumza naye umuhimu wa kuleta vifaa hivi kwa wakati, kwa maana hiyo hiyo kwamba shule hii itatakiwa kufunguliwa Januari. Kwa hiyo maelekezo yenu pamoja na ufuatiliaji sisi tutaendelea nao ili vifaa vifike kwa wakati kabla ya mvua kubwa ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni, na hivyo basi kukwamisha hii kazi. Nadhani haitakwama. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani na tuendelee basi na ziara.
Na wanavyosimamia. Lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumuomba aendelee kutukumbuka, lakini kwa maana ya miradi wanaoileta, lakini tukiamini kabisa kwamba tutamheshimisha kwa sababu miradi hii itakamilika kwa wakati na kwa ufanisi kama alivyokusudia hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi niendelee kusema tumepitia mradi wa kituo cha afya kulingana na kwamba ameleta milioni 200 tena 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo, lakini kusudio ni kwamba mama na watoto wasiende umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya upataji wa huduma. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza, lakini jengo tumeona na hatua nzuri kwa ajili ya huo ujenzi, lakini tukiamini kama nilivyosema kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tutakamilisha kwa wakati ili kuhakikisha thamani ya pesa inaonekana, lakini huduma kwa wananchi waweze kupata ile huduma stahiki kama kusudio la Mheshimiwa Rais alivyokuwa amekusudia. Baada ya kuyasema hayo machache, mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa kulingana na shughuli na kamati yake kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi. Unajua kuna Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye naye kila wakati anapita pita kwa ajili ya kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati. Tuendelee kuwaomba nao, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha shughuli hizi zinakamilika kwa wakati. Baada ya kuyasema hayo, nashukuru sana na niwatakie kila la heri, kazi njema.
Imekuwepo mipango ya serikali kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto hasa umri wa chini ya miaka, yani chini ya miaka 5, wanasema kwamba wanapewa huduma bure, lakini imekuwa tunajua kwamba mnayazungumzia sana katika vikao vyenu kuhakikisha kwamba wale watoto wale wanapata nani naam.
Ngoja kwanza, twende hivi. Nani twende hivi. Tumalizie kwanza huko. Umezungumza vizuri lakini hujaelezea changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza na maelezo.